Basi ndani tu ajikalia hapa na nafanya nini kwani?
Sasa niende nje kafanya nini mimi shoga yangu?
Kwani sitoka hapo nje ukapigwa na baridi jamani.
Napenda hilo joto.
Ili
Nini? Ah, wewe achana na nataka kuambia hutaelewa.
we
Ah, kilichokuleta nini?
kwambia shoga yangu na bonge bonge la story.
Hmm. Haya, nipe ukwaje?
Hiyo story mwanangu. He he he. Kwambia story hiyo. Sasa sijui kama itakuhusaje pia wewe.
Kwa nini? Mbona una
Nakwambia kuna huyo KITOGA huyo. Kanifata nakupenda sijui nini, sijui nini. Na ukumbuke ana mahela.
KITOGA huyo mwenye ambaye namjua ama
Huyo huyo mwenyewe huyo ambao namjua huyo. Mrefu hivi. Mweusi.
Ushampata lakini ana nini?
Mwambia amenifuata, kwambia mwanangu eh. Anaambiaje? Mimi nina pesa, kitu ambayo utataka, mimi nitakupatia.
Kisa ya kupenda.
Eh, anipenda eti.
Mbona jambo rahisi sana hilo?
Sasa ameniambia lakini nilikuwa naomba ushauri rafiki yangu.
Ndio nikakwambia jambo rahisi sana hilo. Mimi nilikuwa na jaha venye yani hiyo story umeianza kajua tayari wataka ushauri. Sasa umesema mtu ana pesa.
Si ndio?
Sasa
Nakwambia ni huyo mtu huyo. Yaani ana pesa, yaani ana majumba, yaani magari tele. Mpaka mwenyewe yaani shoga yangu hata sijui kama nitafanya nini.
Umekuja kufuata ushauri kwangu, si ndio?
Si ndio nipe ushauri.
Sasa si umekuja kufuata ushauri kwangu?
Ndio.
Wewe mwenyewe ukiangalia hivi maisha bila pesa siku hizi kweli anasonga?
We, hapo sasa. Hata sijui nifanyeje.
Sasa wewe fanya hivi. Wewe unasema kuwa ana pesa lakini wengine hizi pesa si nzuri.
Kwa nini sasa shoga yangu eh?
Wewe wajuaje kuwa yatoa kafara ndo akapata hizo pesa?
Ah, basi mimi nitafanya nini? Mimi mwenzako nimependa. Kama wewe na mambo yako shauri yako nimekwambia shoga yangu.
Mimi nimekwambia lakini watu wenye pesa pesa wewe wakati mwingine si nzuri. Wewe mtu amekwambia ana pesa wajua wewe fanya nini ndo apate hizo pesa.
Ah, hapo kwa kwambia sijui. Kwa ufupi.
Lakini wewe wapenda tu bora wewe ana pesa.
Yaani napenda tu pesa mwanangu, pesa.
Shauri zako utakuja kutolewa kafara wewe.
Ah, kwa shilingi ngapi? Kafara nitaenda mwenyewe. Nitamwambia nipeleke.
Lakini mimi nakushauri shoga yangu, hata afadhali uachane naye huyo.
Bora nipate pesa.
Wewe fuata maisha yako.
Ah, sawa, nitalifuatilia hilo jambo lako.
Wewe utalifuatilia.
Mm.
Uhakikishe wewe basi wachana naye kwa sababu pesa wakati mwingine hizi wasema sijui ana pesa anage KITOGA yule hata hizo pesa alizipata wapi?
Ah, sawa shoga yangu, basi yaishie hapo.
Kwa hiyo ndo utafuata ushauri ama waenda wapi?
Mimi nitafuata ushauri wako, mimi naondoka. Nitalifikiria.
Wewe utalifikiria bado.
Eh, nitalifikiria.
Uachane naye, wakati mwingine hizo pesa hujui kama zinitokapo wajua zipata wapi na wewe wafanya nini?
Sawa, ndio kama nitalifikiria shauri.
Ah, mwana.
Ah, wanaambiaje bro?
Shwari.
Mambo fiti?
Good.
Napotea kijana.
Ah, ni mimi nipo.
Ah, uko wapi naonekana siku hizi?
Mimi niko area.
Nakuwa na bad luck leo bana.
Ah, acha zako wewe. Mimi nashuka hapo chini.
Tufanye fanye tupate maskani jioni. Si baadaye utavuka pale maskani? Au sio?
Nitavuka, acha niingie hapo dukani.
Fiti basi mwana, aminia.
Good.
Pamoja.
Ah, mkaka.
Poa, uko poa?
Eh, niko poa.
Sema.
Ah ah. Ah, ngoja kidogo. Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Kitu gani?
Unajua sisi ni watu wazima, kwa hiyo nataka tuongee taratibu.
Ongea nakusikiliza.
Sasa mbona unakaa kama una haraka? Si utulie mwanzo, shusha pumzi, nitakueleza kitu muhimu sana.
Sawa, endelea.
Huyu nani huyu? Huyu Susan huyu.
Susan yule mmoja.
Eh, huyo hapa kijijini si wamjua?
Ah, namjua.
Acha nikupe ukwaje sasa. Wewe mwenyewe asema sijui ho nimepata demu sijui nini, sijui nimepata pisikali ya wapi hiyo.
Wankoroga sielewielewi.
Makokoro wamuitaje mwanzo huyo Susan mwenyewe? Hebu nipe mwanzo nikupe taarifa, wamuitaje Susan mwenyewe? Eh?
Sasa.
Kwani wewe umtaje?
Hey, mimi sikiza, yule ni rafiki yangu, lakini kwa wewe wajua waambiwa mtu kama yani mimi huwa sitaki eti uingie kwenye shida. Wewe Kitoga, mimi nakujua Kitoga ni nini. Yaani mimi sitaki uingie kwenye shida. Wajua nina ule upendo kwa sasa mimi sitaki eti ujiingize kwenye shida. Mimi nakwambia kabisa na mapema. Yule mdada basi
Wanichanganya ujue. Hebu niambie nikuelewe, wanichanganya ujue.
sasa sikiza.
Aha.
Uone yule mdada. Yule mdada basi ana ngoma. Wasikia?
Ngoma. Mbona nichanganya uzidi kunikoroga ujue.
Sikiza nikwambie, wewe tafadhali achana naye. Yule basi ni dude dude tu, wamuone yotembea sijui nini.
Mimi sasa mimi niachane naye.
Eh, uachane naye.
Niachane naye kwa lipi ama kivipi yani?
Sina kuambia mimi ana ngoma yule.
Nieleze nikuelewe, unajua sijakuelewa mimi. Ngoma ndo nini sasa?
Ngoma nini? Ana ukimwi. Eh, ndo uachane naye.
Mbona kama unazidi kunichanganya?
Sikiza, sasa mimi basi sina mengi, sijui nitembee.
Susan yule Susan mimi namjua mimi ana ukimwi.
Eh, huyo.
Wewe usinikoroge wewe.
Washika vipi wewe vile? Madawa matupu yale. Shika vitu natural, eh? Waona?
Wow.
Wewe.
Waona?
Acha zako bwana, acha zako.
Vitu natural babu.
Mimi sipendi hizo zako bwana.
Nini?
Mimi sipendi hizo tabia zako bwana.
Si uwe na si uje nawe mbona lakini Kitoga.
Hebu achana mimi. Vipi una nini kwani?
Si kwani basi uelewi wewe, sisi ni watu wazima, mimi nakutaka wewe Kitoga lakini si vizuri.
Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Hebu achana mimi bwana, achana mimi. Wewe usinizoee sawa?
Si lakini uelewe.
Usini
Vipi mwana?
Ah, poa poa vipi?
Mbona mawazo? Nini shida?
Mwanangu hata sielewi yani.
Ha?
Shindwa kuelewa kabisa.
Nini shida mwanangu?
Najua ni matatizo.
Tatizo gani? Mimi ndugu yako ujue, nitakusaidia.
Naelewa bro, hata nilikuwa nafikiria kuja kwako sasa kuomba ushauri.
Niambie nikushauri.
Lakini uzuri sasa nimekukuta. Unamjua demu mwenye Fantoni?
Fantoni.
Fantoni yule demu pale kule mzee nani? Mzee Kijicho.
Mzee Kijicho anampata.
Nasema mpata. Ya mwanangu amenichanganya, amenipa mawazo sana.
Ndio upo mawazo mkali. Na nini tena?
Sasa mjua shemeji yako, shemeji yako yule nani? Shemeji yako yule Suzani.
Helen, Suzani.
Eh, Suzani.
Lakini Suzani Fantoni.
Si wale marafiki wale. Sasa sijui rafiki yako ule.
Marafiki wa damu.
Sijui kama rafiki yule mtaja nani.
Sasa nini shida mwanangu?
Si yule mimi nampenda sana yule Suzani sana, mpenzi wangu yule tulianza kitambo.
Naelewa. Naelewa.
Cha kushangaza nimekuja kapata yule Fantoni sasa kwenye njia. Mwanangu apata jishibidua au sijui achana naye yule Suzani, Suzani ana ukimwi. Nimechanganya kabisa, nimekoroga.
Alafu leo marafiki wanaelewa. Yaani amefika pale ambaye mwenzako yuko na ukimwi.
Marafiki. Lai baba. Alafu mwanangu jishibidua mpaka yajigeuza yani kama robot hivi, anaonyesha bodi yake mimi. Ati sasa shika ngoma zipi zile mwanangu, sasa angalia vyombo hivi.
Lakini mwanangu sema yule demu mkali.
Mkala kasa mwanangu mimi moyo wangu huko kwake bro. Sasa bro cheki wewe fanya hivi. Bro nakuomba unisaidie kitu kimoja.
Wewe niambie nitakusaidia.
Wewe cheki, wewe ndo kamkatie yule Fantoni.
Fantoni. Sema mwanangu ile pisi naelewa sana, mimi nakubali ile.
Ah, pisikali lile lakini cheki, weke katie. Weke ikatie, ukikatia ili mimi endelee na Suzan wangu. Unajua sisi zimwacha Suzan, napenda sana Suzan.
Ah, wewe ni mwanangu siwazi.
Unajua cheki, fanya hivyo bro.
Nitakufanyia.
Unajua ukifanya hivyo utakuwa umesaidia sana.
Ah, siwazi mwanangu, ondoa mawazo.
Au sio? Fiti bro, acha. Twende.
Mambo.
Hata usemaje?
Mambo.
Una kilo za kuyabeba hayo mambo yangu.
Kama unataka mambo habari basi.
Sijaziandika.
Mtoto anadharau wewe.
Dharau, mtoto na dharau wewe. Mwanzo umeniona pale umenisimamisha simamisha, wanijua wewe.
Sikujui.
Sikiliza nikwambie kakangu. Mambo ya kuitaita watu wenyewe kama wanapita mimi sitaki.
Sasa vizuri tufahamiane, si ndio?
Haya, unaweza kuongea chenye ambacho umeniitia hapa.
Naweza ukinipa muda lakini.
Haya, sema basi haraka haraka. Haya, nimekupa.
Sema kweli nimekupenda.
Ati umenipenda.
Si ndio?
Kwa hiyo kama umenipenda mimi nikufanyeje?
Mtoto wewe. Zigo hilo
Lina nini? Zigo lina nini? Liko kwao.
niko kwao naliona
Lione. Eh.
kama sawa tu, nipe jibu langu.
Jibu lako gani?
Sikupenda kupenda.
Sikupendi.
Kweli?
Buda sijakuuliza jina, ndo nani?
Naitwa Fantoni.
Antonio.
Eh.
Unajua mimi.
Sikujui na hata sina haja ya kukujua.
Vizuri ukafahamiana lakini kiasi mtoto.
Haya, sema haraka haraka basi.
Mimi naitwa Chinga.
Asante, ndo maana.
Wewe unapenda kupenda mimi.
Sikupendi, hapo nataka kuambia napi? Sikupendi. Ah, sio acha kunifuatilia fuatilia.
Wewe nani wewe mjinga? Nani wewe tulia? Suzani ujinga.
Mambo.
Poa vipi?
Poa.
Poa. Pole pole mpenzi wangu.
Uko poa?
Pole.
Ah, tena uko sawa?
Eh, niko sawa, niko sawa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Wewe haunidanganyi wewe, mimi nakuona uko sawa.
Kwa kweli siko sawa.
Ah, shida.
Kweli siko sawa kabisa. Shida na rafiki yako.
Sitamwambia ukweli ngoja haribika.
Ah, rafiki yangu ana nini?
Mambo.
Poa. Ah, shoga yangu, kupotea nako.
Vipi, mbona unaonekana mwenye ambaye hata huna hali hii ya kawaida?
Niko sawa.
Ama kwa dunia ya saba?
Niko dunia hii pia kawaida.
Okay, sawa.
Ah, semaje?
Nakwambia basi rafiki yangu.
Haya, kuna nini?
Vikoba kule, vikoba usahau hivi leo ni siku ya Jumatano wewe.
Hata nilikuwa nimesahau. Ah, sawa. Ah, sawa, twende basi kama nilikuwa. Wewe, waenda wapi? Ah, sawa, mimi naenda basi, naenda kwenye vikoba.
Wewe fanya haraka.
Sawa, tutapatana.
Ah, sawa.
Twende. Wewe ngoja basi.